Ukichunguza zaka katika mfumo wote wa Kiislamu ni kodi. Ile zaka yenyewe ni kodi. Pale ambapo serikali itakuwa ni ya Kiislamu, mifumo yake ya kodi itakwenda kizaka. Lakini sasa inaonekana kwamba nchi nyingi duniani hazitawaliwi Kiislamu. Mfumo wa kodi upo ambao si wa Kiislamu. Halafu Muislamu huyo huyo tena Uislamu unamhamasisha atoe zaka. Kama vile mtu anatoa kodi mara ngapi sasa? Mara mbili, moja katika mfumo wa imani yake na moja katika mfumo wa serikali yake. Wamefika mahala baadhi ya wanazuoni mpaka wakasema sawa, mimi nazungumzia hiyo. Ukitaka kwenda kwenye details, kwa sababu ni mlipa kodi au sijui mkwepa kodi, utakuwa unazijua vizuri vizuri zaidi. Mimi nazungumzia zile style mbili, eh? Kwamba kuna ya serikali na kuna ya kidini. Baadhi wamekwenda kwamba ikiwa unalipa kodi ya serikali huna haja ya kutoa zaka. Wako waliosema hivyo. Lakini wengine wamesema hapana, tuchukue tahadhari kwa sababu zaka imewekwa na Mwenyezi Mungu, kodi imewekwa na binadamu. Ingekuwa mtu anatoa zaka halafu tukamwambia huna haja ya kulipa kodi, ingeelekea zaidi, kwa sababu lile lilowekwa na Mwenyezi Mungu liko katika nguzo zile tano za Kiislamu, wa iqami sala wa itai zaka. Lakini leo anasema kwa sababu yupo kodi imewekwa na binadamu, ndio tunamwambia aache lilowekwa na Mwenyezi Mungu. Wengine wakasema hapana, hiyo itakuwa si sawa, si sawa sawa. Lakini tunafahamu kwamba kuna mgongano mkubwa, na ikiwa kweli mfanyabiashara wa Kiislamu atalipa kodi zote za serikali inavyotakiwa, halafu akailipe zaka inavyotakiwa, kwa kweli anaweza kuumia vibaya sana, anaweza hata akafikia mahala akafilisika, ikiwa kweli atatumia zote mbili kwa wakati mmoja kama inavyotakiwa. Ndio maana unakuta wafanyabiashara wengi kodi za serikali wanazikwepa na hata zaka wanazikwepa. Lakini hilo nalijua kuwa ni mgogoro mkubwa, na niliwahi kusema siku moja, uliwahi kuzungumza jambo hili, nikasema hili litaka zaidi wafanyabiashara na watu wenye uzoefu mambo ya zaka wakae na wanavyuoni wazungumze kwa pamoja, watizame wanakwenda vipi, kuliko hivi tu kukaa tukatoa majibu ya hapa na pale, kwa sababu ni jambo linataka jitihada kubwa na kuangalia hali inavyokwenda. Lakini nafahamu kwamba hiyo ni changamoto kubwa sana iko mbele yetu.